Sijui ni nini ambacho kimemkuta Lulu Diva, lakini ni kama kuna namna anaombwa rushwa. Na rushwa hii inaweza ikawa ya ngono, na yeye amechoshwa na hizo mishemishe ambazo watu wamekuwa wakizifanya. Yaani anasema amechoka na hapendezwi kabisa. Ile unakuta mtu anakutaka alafu wewe umtaki, anaanza kukuzibia. Unazijua zile ziko sana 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 kwenye game ya Bongo Fleva, na watu wengi sana wamekuwa wakilalamika. Even Yami amewahi kusema hii story kwamba kuna mtu aliwahi kumwahidi atamtoa na akamuita hotel, and then baadaye anaanza kuona watu wanaondoka, kabaki mwenyewe, ni kama yule mtu alitaka kumfanyia kitu fulani, lakini hakuwahi kumsema ni nani. So Lulu Diva anasema the same case, kwamba kuna namna kuna watu unakuta mtu anakutaka alafu unamkatalia, ukimkatalia anaanza kukuzibia. Sasa hii imemchosha na hapendezwi nayo kabisa kabisa. Karibu sana, hii ni E-Trending here at Rick Media, your girl Sarafina Jerry, always I'm here kukupa story ambazo zina trend kwenye upande wa burudani, alright? Lakini huwa siwi peke yangu, nakuwa na Goldberg. Unahakikisha unaipata hii 1 2 3 ikifika jioni pale inakupa calm vibe na haikupi hangover, unaamka ukiwa mzima kabisa. Hii ni ya Kitanzania na inauzwa kwenye liquor store zote nchini Tanzania kwa bei ya Kitanzania. So just enjoy your moment and have fun, okay? Lakini pia niko na Mtashi Motors, unataka gari kali, uliona Range Rover Festival, eh? Ungekuwa umechukua Range Rover yako mapema kabisa Mtashi Motors, basi mimi nikuhakikishie tu kwamba ile festival ungeinyoosha kweli kweli, lakini haujachelewa. Kuna ma festival mengine mengi tu yanakuja, lakini pia you have to have your own car, right? Oh yes, make sure unaenda Akachube Road Makumbusho, ndipo headquarter ya Mtashi Motors ilipo, lakini pia unaweza kuwacheki Instagram kama mtashi_motors. Niko na Webline Computers. Pia hawa bana ni unahakikishiwa usalama wa bidhaa ambazo unachukua kutoka kwao kwamba ni nzuri, lakini pia kwa bei rafiki kabisa ambayo Mtanzania yeyote anaweza kuafford. Make sure unakuwa na ka laptop kako, unakuwa tu mtu fulani ambaye unatunza vitu vyako kwa njia ya document. Basi pata PC yako kutoka Webline Computers. Hawa bana kama nilivyokuambia wana PC nzuri, lakini pia wanakuhakikishia usalama wa PC yako, bila kusahau punguzo la bei. Make sure unawacheck saa hii kupitia ukurasa wao wa Instagram kama webline_computers. Lakini pia niko na mfalme wa ujenzi, mimi napenda kuwaita hivyo, wanaitwa Magic Builders International, na mara kadhaa nimekuwa nikikukumbusha kwamba kama unataka kujenga sasa hivi, basi consider bidhaa kutoka ndugu zangu wanaitwa Magic Builders International. Of course hautojutia. Make sure unawacheck saa hii kwa sababu wana bidhaa nzuri sana, wana gypsum, Magic Gypsum Board, wana wall put ile white skim, noma kabisa. Make sure una consider bidhaa kutoka kwao kwa sababu ni noma kabisa, hautojutia kufanya ujenzi na bidhaa kutoka kwa ndugu zangu hawa wanaitwa Magic Builders International. Anyways, I was talking about Lulu Diva, Diva Divana, oh yeah? Sasa Lulu Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, aliweka picha yake and then akaandika maneno yanayosomeka hivi: hizi mambo za mtu anakutaka ukimkatalia anaanza kukuzibia, sipendezwi, nimechoka, sipendezwi. So ni kama kuna mtu alikuwa anamtaka Lulu Diva, Diva Divana, and then Divana akamkatalia and then ameanza kumzibia, kwa maana ya anaanza kumzibia labda kwenye shows, kwenye radios, kwenye deals. So Diva Divana ameamua kufunguka. Unahisi atakuwa ni nani huyu? Hata kama usipomtaja mtu, lakini taja hata nafasi ambayo anaweza kuwepo, ambayo anaweza kuzuia deals za mtu kama Diva Divana. Drop your comment. That's it.